Kuelekea tarehe 14 mwezi wa tatu, uzinduzi wa albamu ya Afro East ya Harmonize ambayo itakuwa ni albamu ya kwanza ya Harmonize baada ya mwaka jana kudondosha EP yake ya Afro Bongo, ila mwaka huu Harmonize imeamua aachie kabisa album. Na kwa mwaka 2020 mpaka sasa hivi tumeshamaliza miezi mitatu, hii itakuwa albamu ya kwanza kubwa kutoka kwa mwaka huu, na sidhani kama kuna msanii yeyote mkubwa kwa mwaka huu atakuja kuachia album. Maandalizi ya uzinduzi wa albamu hiyo ambayo amealika watu special, mpaka sasa hivi hakuna masuala ya ticket kwamba utanunua ticket sehemu fulani ama utaenda kupata ticket sehemu fulani, hakuna. Ni watu special ambao wamealikwa. So wewe ambaye hujaalikwa na hautapata nafasi hata ya kusogea pale Mlimani City, update zote utazipata kupitia hapa. Harmonize amefika Mlimani City kwa ajili ya kukagua eneo ambalo itafanyika uzinduzi wa albamu yake ya Afro East, na ye mwenyewe amejipanga vya kutosha. Tumeona maandalizi katika mitandao ya kijamii akiwa anafanya performance na bendi, akiwa anajiandaa na bendi, anapiga riaso, na pia tuliona wiki iliyopita Burundi alipiga bonge moja la show. Nafikiri hata uzinduzi wa albamu yake ya Afro East itakuwa ni kubwa zaidi.
We are ready to go. As you see, everybody is ready, making some plan. Mlimani City, the place to be. Don't miss this out. I'm telling you, it's going to be a crazy. Yani, katika matokeo ambayo hutakiwi kukosa, I'm putting my all energy, efforts, creativity, talent on that day. So please don't miss this out. Check this out.